Hai, hai. Bwana Yesu napewe sifa sana. Jumapili nzuri, Jumapili ya baraka. Bwana Mungu ni mwaminifu na jina lake lipewe sifa, atukuzwe milele na milele. Hivi natumia kwamba uko mzima popote ulipo. Mama Taifa hapa, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na unapofanya shughuli zako kuelekea kanisani, Mungu akutende mema, neno la Mwenyezi Mungu likutawale katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Huyu Mungu ni mwaminifu, huyu Mungu anatupenda, huyu Mungu anatutendea mema. Ila pia kuna neno ambalo ningependa kushare pamoja nawe siku ya leo, na hii ni siri ya wewe kuweza kufanikiwa. Kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuishi tu maisha ya fanaka. Unanipata? Kitu ambacho kitakusaidia pale ni kutambua Mungu, kuacknowledge Mungu, kumheshimu Mungu, kumkiri Mungu, kujua ya kwamba si kwa nguvu zako, ni kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Acknowledging God is my message today. Zaburi 91 mstari wa 14 kuteremka pale. Biblia inasema kwa sababu amenipenda, because he has loved me, ya nitamuhifadhi, nitamuokoa kutokana na mabaya, kutokana na maovu, kwa sababu amelikiri jina langu. Kukiri jina la Mwenyezi Mungu ni kumtambua Mungu, ya kwamba mimi siko hivi nilivyo kwa sababu ya nguvu zangu. Kutambua Mungu katika ushindi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kutambua Mungu katika mambo yako yote. Wengine wetu tunaona vile ambavyo tumefanya, tumejenga, tumefanya ma projects, tumefanya mambo makubwa. Mtu anasimama pale kama Nebukadneza. Anasimama kwa balcony, anaangalia, wow, ona vile ambavyo mimi Nebukadneza nimefanya. Unakuja unaondolewa, unaambiwa hapana, miaka 7 msituni, utakula na wanyama, utaongelesha wanyama, kwa sababu umekosa kumtambua Mwenyezi Mungu. Sikia mwanaligi, sikia. It is dangerous. Ni kitu cha hatari kujipiga kifua na kuonyesha Mungu ya kwamba Mungu hauna nafasi katika maisha yangu. It is dangerous. Unaanza kuanguka polepole pole. Na ukija kuanguka unaanguka vibaya. Nataka nikupatie changamoto. Acknowledge God, acknowledge God. Mtambue Mungu. Amekupa ushindi, tambua ya kwamba ni Mungu anayetawala. Usijione, usione connection zako, usione fedha zako na hekima yako. Ona Mungu.